Mtazamaji, nitakuwa na kuletea taarifa hiyo hivi punde, lakini kabla hayo tuzamie taarifa nyingine ambapo kamati ya Bunge la Taifa kuhusu haki na sheria imefutilia mbali pendekezo la bajeti ya tume ya IEBC ya shilingi bilioni 63 ya kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Baadhi ya makamishna wa tume hiyo ambao walifika mbele ya kamati kutetea bajeti hiyo ya uchaguzi walikabiliwa na kibarua cha kueleza wabunge baadhi ya vigezo vilivyoarifu bajeti hiyo, huku wabunge wakisema gharama hiyo ya uchaguzi ipo juu mno. Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Uchaguzi IEBC inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao inakabiliwa na kibarua cha kutetea bajeti itakayowezesha maandalizi ya uchaguzi huo. Kamati kuhusu sheria katika Bunge la Taifa imetilia doa pendekezo la bajeti ya shilingi bilioni 63 ya uchaguzi mkuu ujao.
So as we look at, make notes on what you can relocate, reallocate the money so that we stop talking about an outstanding 22 billion. We now bring it down to what we think is reasonable.
This figure here is a product of your engagement with us before on the same, and this is the bare minimum. This is the farthest we can go. Thank you.
We cannot provide 63 billion. We have to find areas where we can cut cost. And we want you to be part of the project. Number three.
Baadhi ya masuala yaliyonuiwa kuangaziwa na bajeti hiyo ni ununuzi wa vifaa vya kuwezesha uchaguzi uliotengewa shilingi bilioni 6.2, hela ambazo wabunge wametilia doa wakihoji kuwa gharama ya kutengeneza zile zilizopo imezidi ya kununua vifaa vipya.
If the 2.4 billion is to configure the 14,000 that were bought, then the configuration comes to 175,000 per kit. It appears to me it's more than the cost of a new one.
There's also the licensing. We have the license. Part of it is licensing.
The 14,000, we do not have licenses. Do you want to consult and give a clear answer?
Maybe we need to consult.
Because if getting the license and upgrade costs more than a new one, then why upgrade?
So in the next 7 days, please provide us with an explanation as to why that is so.
We want more money for development.
Yeah.
There's too much wastage in this country. Too much. Three much, four much for wastage. So that should be at the back of the mind of IEBC. Cut cost. But without what you call compromising on the quality, the efficiency, the efficacy.
Ilivyo sasa, wabunge wamepiga breki shinikizo la IEBC kununua vifaa vipya hadi pale tume hiyo itakapowasilisha ripoti ya ukaguzi wa vifaa hivyo kubaini vile ambavyo viko sawa kutumika kwenye uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Jeff Kirui inanipa fursa ya kuingia madukani. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi hivi punde na kusihi usiende mbali.